Naibu Rais William Ruto hii leo ameelezea masikitiko yake kwa kile alichokitaja kuwa kupewa mgongo na Rais Uhuru Kenyatta ambaye hapo jana aliongoza mikutano ya kumuidhinisha Raila Odinga kama mgombea urais.
Naam, akizungumza kwa uchungu, naibu rais William Ruto alisema ni yeye na wafuasi wa Jubilee waliompigia Rais Uhuru Kenyatta kura mara tatu.
Kadhalika, Ruto alizungumzia kesi za ICC na kusema kwamba yeye alisimama na Rais Uhuru Kenyatta wakati huo mgumu.
Naam, Chemutai Goin na taarifa hiyo.
Kundi la Kenya Kwanza lilipiga kampeni katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta, ambapo naibu rais William Ruto alifungua roho kuhusu kudorora kwa uhusiano wake na rais.
Sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara tatu. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatupiga vita, sisi ambao unatutesa. Mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuachia Mungu.
Ruto na wandani wake wakidai kuwa rais alikuwa amejitokeza waziwazi kuhusu nia ya salamu za maridhiano na Odinga na msukumo wa kubadilisha katiba kupitia BBI.
4 years ago, Mr. President, you told us that the handshake and BBI had nothing to do with politics. Finally, Mr. President, you have come clean. You have now told us the handshake and BBI was all about politics.
I want to tell President Uhuru Kenyatta, be a gentleman you are, and apologize to the people of Kenya for using state resources and state time for 4 years kufukuzana na mambo ya kitendawili.
Mambo ya handshake, mambo ya BBI, ukatuambia haikukuwa ni mambo ya amani, haikukuwa ni mambo ya kuunganisha Kenya. Ulituambia ati ilikuwa ni mpango ya kutengeneza kibaraka na mtu ambaye atakuwa stooge.
Katika mkutano huo, Kenya Kwanza ilivuna pakubwa. Hatimaye, kinara wa chama cha kazi Moses Kuria aliungana na Kenya Kwanza, akifuatwa na kinara mwenza wa Tujibebe wa Kenya William Kabogo, aliyefuatwa baadaye na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi.
Kuja hapa tujibebe na UDA, kazi ni kazi.
Vile nilipata gari maridadi nikadani.
Kando na hayo, waliwarai wenyeji wa Kiambu kuabiri basi lao la Hustler Nation. Kinyang'anyiro cha ngome ya Rais Uhuru Kenyatta kaunti ya Kiambu imeanza rasmi. Kaunti hii ikiwa na takriban wapiga kura milioni 1.3. Hata hivyo, kibarua kwa mrengo wa Kenya Kwanza itakuwa mchujo, kwani baadhi ya viongozi wa eneo hili wameungana nao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Thika, kaunti ya Kiambu.